Ibana, mambo vipi? Leo nataka nikupe historia fupi kuhusiana na RUGER na inayohusu heshima aliyopewa Harmonize kupitia nyimbo hii. Katika nyimbo hii basi kumekuwa na mambo tofauti tofauti basi ambayo basi yamewapa watu wengi alert kama ishara ya upendo kwake Harmonize pamoja na wasanii wengine kutoka huko nchini Nigeria. Video iliyofanywa shooting katika sehemu moja, Harmonize alionekana ni mtu mpole sana katika stage, lakini pia katika sehemu ya set zilizofanyika katika siku hiyo. Bana Harmonize hakuwa na zile vurugu match ambazo tulikuwa tunazisikia kupitia mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ni mtu mkorofi, Harmonize ni mtu tofauti. Basi aliyefanya video hii ikawa basi Mo Mo International, basi ni kijana huyu tunayemjua kwamba ni RUGER. Ruger amempa heshima tena Harmonize kwa kuposti nyimbo hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiimba na huku akicheza pamoja na washikaji zake katika vesi aliyopewa na Harmonize. Hichi ni kitu cha heshima sana. Baadhi ya wasanii kutoka nchini Nigeria wamekuwa na kitu cha tofauti kwamba wanapofanya nyimbo na msanii yoyote kutoka katika nchi ya Tanzania au nchi ya Kenya, basi wasanii hawa basi huonyesha ishara ya kutokuwa na inspiration au kutokuwa na ule moyo wa kuposti nyimbo hizo baada ya kuzifanya. Yaani kwa kifupi huwa hawasapoti kazi walizozifanya, wao wenyewe wanajichukulia kwamba hawakupaswa kufanya. Na hii basi kwa RUGER imekuwa tofauti na ni ngoma yake ya kwanza kuifanya tangu asainiwe katika lebo ya Joslin ambayo iko chini ya Mavin. Basi kwake inawezekana basi ikawa ni njia nzuri na njia yenye manufaa, kwani wasanii wengine watakuwa more inspired kufanya naye kazi, kwani huwa anasupport kazi kulingana na kitu alichokifanya. Bana, Mr. Kuna zaidi kwa muda huu. Bye bye for now.